Na karibu Teachkrest. Mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Tuko katika Swahili series na tunataka tuangazie dondoo lifuatalo katika Nguu za Jadi. Karibu. Lakini afadhali kukubali ukweli ungawa mchungu ili tusambaratishe mbegu ya chuki. Tambua muktadha wa dondoo hili, alama 4. Eleza toni ya dondoo hili, alama 2. Tambua maudhui katika dondoo hili, alama 2. Alafu jadili maudhui haya uliyotaja kwa kina kwa kurejelea tamthilia nzima, alama 12. Tuangalie muktadha wa dondoo hili. Haya ni maneno ya Mwamba anamwambia Mrima, na walikuwa nyumbani kwake, yaani yeye, Lonare, Sauni. Na kiini ni kwamba walikuwa wamekuja kumwonyesha Mrima mtego aliokuwa akitegewa na Sagilu alipompa hongo ya iliyokuwa katika ile bahasha, na kulikuwa na pesa humo. Pesa zenyewe zilikuwa ni 800,000 pesa taslim. Toni ya dondoo hili ni toni ya ushauri, kwani Mwamba anataka uweze kuzingatia ukweli japo una machungu. Tambua maudhui katika dondoo hili. Kuna maudhui ya ukweli, anaongelea kuhusu maudhui ya chuki, na pia kuna maudhui ya ushauri. Da, tambua maudhui hayo uliyoyataja kwa kina kwa kurejelea tamthilia nzima. Nimechagua maudhui ya chuki, ndiyo nitaelezea kwa kina zaidi kama inavyobainika hapo chini. Chuki ni hisia za kutompenda mtu, na mara nyingi chuki hizi hutokana na malezi ya watu walivyolelewa, tofauti za kisiasa na kadhalika. Chuki inajitokeza katika Bembea Nguu za Jadi, riwaya Nguu za Jadi kama ifuatavyo: Sagilu kumchukia Lonare hata kumpangia mauti. Sagilu akiwa hospitalini anakutana na Lombo, na Lombo alikuwa ni mwanawe Lonare. Kisha anamwambia, kumbe ni mwanangu, mtoto wa Lonare, mtu niliyemchukia na hata kumpangia mauti. Hivyo ile ilitokana na chuki. Aidha tunaona kwamba Sagilu angetumia nafasi yake ya kuwa mshauri mkuu wa Mtemi ili kuwanyanyasa mahasimu wake. Jambo lingine ni kwamba Wakule waliwachukia Waketwa kiasi cha kuwalaumu kwa kila msiba na kutamani kuwatokomeza walipowaona. When at the slightest provocation they wanted to see them gone. Lakini tunaona Mangwasha alifahamu kwamba uokoaji haupo katika kuficha uovu uliokuwa ukiendelezwa na chifu na wapinzani wake, bali ulikuwa katika kufichua ule ukatili uliotokana na chuki. Pia Sagilu kumchukia Mangwasha kwa kukataa usuhuba naye, hivyo kumdhihaki kila alipomkuta, ikiwa ni nyumbani ama afisini, bado alikuwa na mdhihaki.
Angalia kijana ambaye ulimuoa ni mlevi, ni mshenzi. Haya. Chifu Mshabaha pia hakufurahishwa na posa ya Mrima kwamba ilikubaliwa. Hivyo Mshabaha akawa anamchukia Mangwasha kwa kukataa usuhuba kwa rafikiye ambaye alikuwa mkwasi na kukubalia mtu ambaye alikuwa ni mchochole. Na hivyo kupelekea mlahaka usio mwema baina yao. Ikawa sasa hata anamtusi, hata anamwambia Waketwa ni watu wasio na hata akili ya kuchagua wachumba. Pia tunaona Mtemi Lesulia kuwachukia Wanamatango kutokana na hisia za chuki kiasi cha kwamba uongozi wake ulikuwa wa kibaguzi, sera ambazo zilikuwa zimepotoka. Yeye mwenyewe alikuwa anaongoza kwa mkono wa chuma, ikawa kwamba anatumia udikteta hivi kwamba kila analolisema linakuwa ni sheria. Pia Mangwasha kuchukizwa na Sagilu kutokana na tabia zake za ukware na kunyemelea wake. Hili linadhihirika katika sura ya pili ambapo wako katika mkahawa wa Mpenda Bure. Kisha Mangwasha anamwambia Mrima kwamba mtu yule unichukiza, daima unichukiza. Anaulizwa kwa nini, ni maumbile ama nini? Anasema la hasha, si maumbile bali tabia. Ukiangalia tabia za Sagilu, zilikuwa zinasinya, mara ni mkware, ni mzinzi, ni mfisadi, ni katili, ni laghai na kadhalika. Hoja nyingine ni kwamba Wakule na Waketwa walikuwa wanachukiana kiasi cha kusozania mifugo tangu jadi. Ikawa sasa wanawindana na kupokonyana mifugo. Na ulipofika wakati wa ukame, there was famine. Ikawa sasa wanapigana vita kuhusu chemichemi za maji. Na si wao tu, hata ukiangalia katika jamii ya Afrika, tuseme kama Kenya tuseme, unapata kwamba watu bado kuna jamii ambazo zinapigana, ni mandugu naam, lakini chapana, upate labda ni Turkana na Wapokot, Wakisii na Wakalenjin, upate kwingine ni Kalenjin na Luo, wakati mwingine unapata ni Wakisii na Wamasai wanapigana kuhusiana tu na jambo la mifugo na chemichemi. Hata pia katika Biblia jambo hili linadhihirika. Unapata kwamba kulikuwa na wale tuwaite nini? Ni wale wachungaji wa Lot nao wachungaji wa Abraham wakikorofishana kuhusiana visima vya maji. Hapo tunaona ni nani, kwa nini? Ni kwamba rasilimali huwa ni chache. There are limited resources while the needs are insatiable. So unapata kwamba watu wanapigania ile rasilimali kidogo ambayo iko. Pia Wakule na Waketwa kuishi kwa uhasama, kwani wangepigana vijembe na kuzua mabishano kila walipokongamana, wakiwa pamoja vita. Lakini Mangwasha yasema kwamba alikuwa anatamani kuzungumza na baadhi ya viongozi ili amani idumu katika nchi yao. Pia tunaona Mashauri kumchukia Sagilu baada ya kumtendea hila, kiasi cha kwamba alimchukia, na hata anapoarifiwa kwamba Sagilu yu mgonjwa, anasema kwamba anafaa hivyo aende aka mkewe amtafutie aliko, yeye hana baba.
Haya, pia tunaona Mangwasha kumhakikishia Chifu Mshabaha kuwa wangebomoa hisia za kikabila, ubinafsi na chuki nyoyoni. Baada ya Mangwasha kuachishwa kazi, anamhakikishia Chifu Mshabaha kwamba kumpiga kalamu si suluhisho kwa matatizo yao, kwani angeshirikiana na wenzake kubomoa hisia za ukabila, ubinafsi na chuki. Pia Sagilu kuchukia Waketwa kiasi cha kushinda kukubali ushindi wa Mwamba Lonare. Anakataa hata anaanza kubugia pombe. Ndio huyo kokote alipokuwa hata alikuwa na tusi mashauri nini. Pia tunamuona Sihaba alikuwa anachukia Waketwa haswa Mangwasha. Anapofumaniwa na anawaambia, hii ni wambea. Ukiangalia huo ukurasa 141 anasema, anasonya na kuanza kuboboka ovyo. Wanawake mnaumbea na unani vidhabi wataria, hata mwache tupumzike mkashughulikie yenu. Naanzia mlimwandama na kumfedhesha, sasa mnadhani zamu ni yangu. Bure yenu ni hiyo. Haya. Pia tukiangalia unaona kwamba Lesulia alikuwa anamchukia yule Muhindi, hivi kwamba baada ya Ngoso kuzaliwa kunatokea kizaazaa ambapo Muhindi anashauriwa amchukue mwanawe na anatishwa, na hivyo anamalizia kuhamia Ulaya na yule mtoto wake Dando. Na hata Lesulia alitaka kumfukuza mama yao lakini pakawa na Sagilu kuingilia kati, na hivyo urafiki baina ya Sagilu na mamake ukapaliliwa kutokana na vitisho vya babake kumtaka kuoa tena. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Na kabla ya hapo, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili tuweze kuendelea kusoma kwa pamoja na kupanua mtandao huu. Kwa heri ya kuonana.